Sasa dogo unaweza come on. Ya, akachukua sasa. Asante. Somo letu linaloendelea linaitwa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Katibu wetu wa Kwala, wewe una nafasi yako special. Utasimama tu, atakukaribisha, utatusalimia. Amen. Kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa nani? Jamani, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa nani? Aha, tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 18 na kuendelea mpaka wa 20. Tufungue hapo tafadhali. Naomba nitumie dakika chache tu kama niwe nimemaliza tafadhali. Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 18 hadi 20. Naomba mtu mmoja anaweza akasoma tafadhali. Subiri maiki tafadhali, kwa sababu tunachukua somo. Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 18 hadi wa 20.
Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndiyo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Yesu akaja kwao. Maneno haya yanazungumzwa na Yesu baada ya kuwa amekufa, amezikwa, amefufuka siku ya tatu. Uthibitisho ya kwamba Yesu alikufa na akazikwa upo kwenye maandiko matakatifu. Na baada ya kuzikwa siku ya tatu akafufuka. Na baada ya kufufuka akawatokea wale wanafunzi wake, akawaambia, tazama nimepewa mamlaka. Mara zote niliwaambia wiki ile ya kwanza, hauwezi kutoa agizo kama huna mamlaka. Kwa mfano, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lugha nyingine, ana mamlaka. Anaweza akatamka chochote kikawa, maana ana mamlaka. Mamlaka ndio inayokupa nguvu ya kutamka. Yesu anakuja anasema, tazama nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Alipomaliza kusema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, ndipo anatamka lile tamko ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, jamani, msema amina jamani, kuna shida gani kwani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anaagiza, anatuambia ametupa mamlaka, anatuambia tuenende. Hili sio request, hii sio ombi, hii sio statement, hii ni agizo. Agizo siku zote halihitaji maombi, ni lazima kila aliyeokoka afanye wengine kuwa wanafunzi wa Kristo. Kila aliyeokoka azae. Kila aliyeokoka awe shahidi wa mtu mmoja. Kuna kitu tunasema kwamba win a soul per day. Angalau fikia nafsi moja kwa siku. Fikia nafsi moja kwa siku. Kila siku hakikisha umeifikia nafsi moja, umezungumza na mtu habari ya wokovu. Kanisa limepewa mamlaka hayo, tuwafikie wasiofikiwa. Haleluya. Wako ndugu zetu wanataabika kwenye pombe, wako ndugu zetu wanataabika kwenye ulevi, kuna dada zetu kwenye umalaya na kadhalika na kadhalika. Kanisa tumekaa, wapendwa, tumeambiwa tuwafikie, tuwafanye wengine kuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo tuwapongeze wale ambao wamefikia mtu mmoja, wawili au watatu, wamefanya kazi nzuri ya kupendeza. Tunaweza kuwapigia makofi Makubwa tena tukaongeza kwa sababu ya kazi njema ambayo umeifanya katika nyumba ya Bwana. Maana kila aaminiye, mgeukie jirani yako mwambie kama wewe kama unaamini. Mshike mkono mwambie na wewe kama unaamini. Mwambie tena na wewe kama unaamini, umepewa mamlaka ya kuwafikia wengine. Umepewa mamlaka ya kuzaa. Haleluya! Haleluya! Jamani, kuzaa ni raha. Kuzaa ni fahari. Mwanamke akishazaa anajisikia furaha. Sisi tunapaswa tuzae. Wewe sio tangu Januari mpaka Disemba hujazaa mtu hata mmoja, hiyo ni mbaya. Biblia inasema tawi lisilozaa huliondoa. Tufungue kitabu cha, tuangalie Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15 mstari wa kwanza. Tena naenda haraka haraka kidogo kulingana na muda wangu, nataka nikomboe muda. Yohana 15 mstari wa kwanza inasema mimi ya, soma tafadhali.
Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio. Ndio.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Haleluya. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa lugha nyingine kwamba kama wewe ni mzabibu, hebu sema mimi ni mzabibu. Sema tena kwa nguvu, mimi ni mzabibu. Sema tena mimi ni mzabibu. Haleluya. Kila mmoja ajishike kifua mwambie mimi ni mzabibu. Aha, Yesu no, Yesu anasema yeye ndio mzabibu, sisi ni matawi. Hebu sema tawi. Sema mimi ni tawi. Hebu niulize swali moja, kinachozaa kwenye mti ni mzizi, ni shina au ni matawi? Aha, kazi ya mizizi ni nini? Kuleta chakula, kuchukua chakula kule chini inaleta kwenye nini? Kwenye shina kwanza. Kabla haijafikisha kwenye lile tawi inaweka kwenye shina. Shina yao linafanya kazi ya kusafisha mpaka kwenye matawi. Hapo matawi ndio yanayozaa. Kwa hiyo kama wewe ni tawi halisi, lazima uzae matunda. Kama wewe ni tawi, lazima uzae matunda. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni tawi kweli, mbona huzai? Muulize tena, wewe ni tawi kweli, mbona huzai? Kama anazaa, mpigie Bwana makofi kwa ajili yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kuzaa, hatujaitwa kukaa. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa hulikata. Tawi lisilozaa hulinyausha. Ndio maana unashangaa tu mtu anakufa kifo cha ghafla. Jana tulikuwa naye, leo tu tumesikia amefariki ghafla, amefia kitandani. Nini kimemtokea? Hazai. Wasiozaa wanakatwa, wanaozaa wanasafishwa ili wazidi kuzaa. Jitathmini wewe maisha yako, tangu Jumatatu mpaka Jumapili umekutana na watu wangapi? Narudia tena, katika maisha yako Mungu amekupa fursa. Kuna watu leo wako mahospitalini wanaumwa, wangetamani kuipata hii siku kama ya leo, angalau atamke neno tu kwamba ndugu yangu okoka, lakini hajapata nafasi kama ile pale. Wewe unaamka asubuhi, unakula, unaenda unalala, hujaongea na mtu hata mmoja ukamwambia habari za Yesu Kristo. Kuna watu wanapozungumza hapa wanakata roho. Kuna watu wanaposema hapa hawana matumaini tena ya kuishi. Lakini Bwana amekupa neema, wewe upo. Wewe Bwana amekupa nafasi ya kusikia maneno haya ambayo nayasema. Hivi ikitokea leo umeondoka duniani hapa, utaenda kumuonyesha nini Bwana? Mwimbaji mmoja akasema, nisimame mbele zako sina hata tunda moja. Si nisimame hivyo? Siku ya mwisho, unajua Biblia inasema hivi, kitabu cha Danieli, kazi ya kila mtu itapimwa. Haleluya. Kuna wale ambao kazi zao zitateketea.
Kuna kitu kinaitwa bema. Bema ni mahali pa kupewa taji. Lakini wanaopewa taji ni washindi. Huwezi kupewa taji kama sio mshindi. Kwa kazi ya kila mmoja aliyoifanya hapa duniani itapimwa kwenye moto. Waroma wanasema purgatory, itapimwa kwenye moto. Ulifanya kazi gani? Inasema kwamba kazi ya mtu ikisimama anapita, anahesabiwa haki. Itategemea. Lakini Biblia inasema hivi cha Danieli, na hawa waongozao wengi kwenda kwa Kristo watang'aa kama jua, na wengine watang'aa kama mwezi, na wengine kama nyota za angani. Maana hata kule mbinguni tutatofautiana. Wanaongoza kwenda kwa Kristo, wanaongoza kwa hubiri watu, hawa watang'aa sana. Sema amina. Sema tena amina. Sema amina nikusikie kule nyuma. Mwambie jirani yako kwamba fanya kazi ya Bwana maadamu unaishi. Mwambie tena fanya kazi ya Bwana maadamu unaishi. Na mtu asiniambie kwamba mimi siwezi kufanya kazi ya Bwana. Watoto wanaweza kuhubiri watoto wenzao. Tumeona watoto wakileta watoto wengi hapa kwa Yesu. Tumeona mabinti wakileta watu wengi kwa Yesu. Tumeona dada hapa ameleta watu wawili kwa Yesu. Hakuna aliye excuse kwamba mimi sikuhubiri eti kwa sababu sikupata nafasi au nilikuwa mwanamke au nilikuwa mwanaume. Kila mmoja tumepewa agizo la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo, kuambia upendo wa Yesu ulivyo mkubwa katika maisha yao. Kuna watu wawezekana hawajaelewa upendo wa Yesu. Nani awafikishie upendo wa Yesu? Ni mimi na wewe kuambia habari za ufalme. Tukiambia habari za ufalme wa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umefanya kazi kubwa. Na Mungu ana haja kukuacha. Unajua kuna watu sisi hapa tulishasema tunaishi miaka 120, si ni kweli? Kwa mujibu wa maandiko miaka mingapi? Lakini hiyo miaka 120 itategemea na kazi unayofanya hapa duniani. Kama huwezi kumzalia Bwana matunda, unataka tu kuishi miaka 120, sijui kama unaweza kufanya kazi vizuri. Ili uishi miaka 120, mzalie Bwana matunda. Tawi lisilozaa huliondoa, tawi lisilozaa hulikata, lakini tawi linalozaa hulisafisha ili zidi kuzaa. Inawezekana umepanga mwaka 2024 utakuwa mwisho wa kuishi kwako, utakufa. Umemzalia Bwana matunda, Bwana anasema hapana, hata kufa mwaka 2024, namuongezea tena miaka mingine ya kuishi. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kazi yangu. Sina amina kanisani leo humu. Sina amina leo kanisani jamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, wakati unapoingia tarehe 1 ya kila mwezi wa kwanza ya kila mwaka, huwa tunasema mambo mengi sana Mungu atufanyie. Moja ya mambo ambayo tunayasema, Mungu nilinde nisife mwaka huu. Lakini nataka niwaambie ukweli usioweza kupingika. Wakati unapokuwa wewe unatamka niishi muda mrefu, kuna watu nao wanakaa kujadili habari zako. Huyo lazima tumuondoe mwaka 2024. Wewe unasema mwaka 2024 sitaondoka, wewe wanapanga kukuondoa. Kitakachokusaidia wewe usiondoke ni kufanya kazi ya Bwana. Hey, naongea na watu wanaonielewa kweli hapa. Unapoifanya ile kazi ya Bwana, Mungu anawapiga maadui zako. Anasema hutamuondoa huyu. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kazi yangu. Anasema huyu hafi mwaka 2024. Kwa nini? Kwa sababu anahubiri watu wanaokoka. Unaanzaje kufa? Una mipango mizuri ya kazi ya Bwana. Mungu atakulinda. Biblia inasema siku za wasio haki hupunguzwa na siku za wenye haki huongezwa. Siku zako zikaongezeke kwa sababu ya kazi yako. Niulize swali moja, ukiwa na shamba lako la miti, labda machungwa au mapera au machenza au mananasi, unaenda kila mwaka unakuta ule mti hauzai. Sawa sawa? Kila mwaka hauzai, kila mwaka hauzai. Swali la kawaida tu la ufahamu, siku ukiamua kukata miti kwenye ile shamba au kukata yale matunda, hiyo miti ya hayo matunda yako, ni upi ambao utauanzia kuukata? Jamani, tujibu wote jamani, unaanza ukoje? Haya, kama una kondoo wako jike na halizai, wanaita ni tasa, hazai, limenenepeana kweli, limenenepeana, lakini halizai.
Wakaja wageni, au na kuku yako la jike, wakaja limenona kweli lakini halizai, wakaja wageni. Niulize swali la ufahamu, ni kondoo yupi ambao utamchinja au ni kuku yupi ambao utamchinja? Haya, mshike mkono jirani yako mwambie, wewe unaepuka kuchinjwa kweli wewe? Muulize tena, wewe unaepuka kuchinjwa? Na kama hutaki uchinjwe, zaa. Mwambie hivyo. Haya, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele, mpigie makofi na vigelegele. Amen. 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 Mzalie Bwana matunda. Mzalie Bwana matunda. Mzalie Bwana matunda. Mzalie Bwana matunda. Matunda yako ni ya muhimu. Tena inasema kwamba sisi hatukumchagua yeye, ila yeye ametuchagua. Anasema hivi, ninyi hamkunichagua, bali mimi nimewachagua ili mpate kuzaa matunda na matunda yenu yakapate kukaa. Naomba watu waliokuja kanisani leo mkapate kudumu katika wokovu, mkapate kukaa, maana matunda lazima yafanyeje? Yakae. Mungu akakusimamishe, Mungu akutetee kwa namna ambayo sio ya kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja hapo nangu jamani. Sasa nisikize, tunaendelea. Mwambie jirani yako tunaendelea. Nataka tuangalie vitu vichache hapa. Nataka tuangalie vitu vichache hapa. Yesu alipotoka mbinguni alikuwa wangapi Yesu na nani? Alikuwa peke yake? Jamani, alikuwa peke yake? Yesu alikuja akaa peke yake. Alipofika hapa duniani akachagua mitume. Mitume 10 na ngapi? Na wawili, akawaita mitume. Wale alikuwa anatembea nao. Yesu alikuwa na mitume na alikuwa na wanafunzi. Kuna utofauti mkubwa kati ya mitume na wanafunzi. Mitume ni wale 12, lakini wanafunzi ni wengi. Mpaka Yesu anaondoka baada ya kupewa agizo la kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo, wale walipoachwa wakaanza kuhubiri Injili. Wakaanza kwenda wakaanzia Yerusalemu kulingana na maelekezo aliyokuwa amewaelekeza Bwana. Mtaanzia Yerusalemu, mahali ambapo mimi nipo, mahali ambapo mimi naondokea. Baada ya hapo mtasambaa, mtaenda hata misho ya dunia. Kwa hiyo wale 120 walioachwa walikuwemo wanaume na wanawake. Mtu mmoja aseme amina. Wanaume, ukiona mtu anasinzia tu tafadhali fanya hivi. Wanaume na wanawake walikuwepo. Mara tunayapata mambo wapi hayo? Ukisoma Luka sura ya 8 mstari wa 2 utaona wanawake waliokuwa wakimhudumia Yesu. Luka 8 mstari wa 2 tafadhali. Luka 8:2.
Luka 8 mstari wa 2 nasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7.
Ndiyo.
Na hiyo
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanawake kadha wa kadha waliokuwa wagonjwa wakaponywa. Hawa ni wanawake ambao walikuwa wanatembea na Yesu wakati akiwa duniani hapa, miongoni mwa wanafunzi hao. Wale mitume wanaume walikuwa 12. Mmoja wapo akaja akajinyonga anaitwa Yuda, wakabaki wale 11. Baadaye Yesu mwenyewe akaokoa mtu anaitwa Paulo akamweka badala ya Yuda. Lakini kulikuwepo na miongoni mwa wanawake walikuwa wanatembea pamoja na Yesu Kristo. Popote alipokuwepo walikuwepo wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo hawa wanawake ndio walioachwa kati ya wale 120. Walikuwa wamekaa, kazi yao ilikuwa ni moja, kuisambaza injili pote. Sema amina. Kuisambaza injili yote. Mwambie jirani yako kazi yetu ni kuisambaza injili pote. Mwambie jirani yako kazi yetu ni kuisambaza injili pote. Mahali ambapo haijafika lazima tuisambaze. Mtu yeyote ambaye hajasikia lazima tumwambie.
Tumeitwa kuambia watu habari za ufalme. Haleluya! Haleluya! Mara nyingi ukiangalia pale wanawake hawajaandikwa sana kazi zile ambazo walikuwa wanazifanya. Lakini hata nikwambie wale 120 walioachwa na Yesu, wanawake walikuwemo wengi sana, akina Magdalena, akina Mariamu, na hata Mariamu mama yake na Yesu najua alikuwepo, naye alikuwa amengoja ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine tunapata picha kwamba kumbe wale watu walipoachwa hakukaa, walianza kufanya kazi ya Bwana, walianza kutembea kila mahali, wakafikia kila mji, wakafikia kila kijiji, wakafikia kila mtaa. Na wewe naomba ufikie mtaa wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fikia mtaa wako, fikia majirani yako wako, fikia watu ambao unafanya nao kazi. Niliwaambia siku moja, mwezi wa 3 tulikuwa bungeni, tulipelekwa na mbunge anatoka Zanzibar, anaitwa Rebecca Marembeka. Huyo mama alipoingia bungeni hakubweteka. Kuna wabunge wengi ambao wameokoka kupitia huyo mama. Amewahubiria wakaamini. Huyu ni mbunge, amehubiri wabunge wenzie. Nani maana yake ni kwamba popote pale ulipo unaweza ukafanya mabadiliko. Narudia tena, popote pale ulipo unaweza ukafanya mabadiliko. Huyu mama anaupata wapi muda? Tulipoenda tulienda kwenye ukumbi wa Pius Msekwa, tukaingizwa mle ndani. Wabunge wengi walikuja kwenye ibada. Na amepambana kweli kweli huyu mama, mpaka kuna kanisa liko pale, watu wanahubiriwa, kuna msikiti, kuna kanisa. Kwa hiyo tunaona mabadiliko mpaka kwenye bunge. Ina maana kuna mtu mmoja anayejielewa alienda pale akaona kwamba mimi sikupandwa hapa kama bure, nimekuja kuleta mabadiliko. Mwanafunzi popote pale ulipo, wewe ni wa VETA, wewe ni wa sekondari, wewe ni wa chuo kikuu, unaweza kuleta mabadiliko. Unaweza kubadilisha wanafunzi wenzio, unaweza kubadilisha watoto wenzio, unaweza kubadilisha wamama wenzio, unaouza nao nyanya ntole, mboga mboga. Injili inaweza ikasikika popote pale. Mtu asiniambie kwamba mimi siwezi kuhubiri, mimi sina muda. Popote pale ulipo, huo ndio muda wako. Daktari ageuze madaktari wenzie, manesi ageuze manesi wenzie, mwanafunzi ageuze wanafunzi wenzie, fanya biashara geuza wafanya biashara wenzio. Kila mmoja anaweza akafanya kazi ya Bwana popote pale alipo. Naongea na watu wananielewa mahali hapa. Kwani walimu hawamhitaji Mungu? Kwani walimu hawamhitaji Mungu? Je, manesi hawamhitaji Mungu? Madaktari hawahitaji Mungu? Wakurugenzi hawahitaji Mungu? Wakuu wa mikoa hawamhitaji Yesu? Hata president anamhitaji Yesu wako. Sema amina, amina. Sema amina, amina, amina. Fungua kitabu cha Wafalme. Naenda haraka haraka kidogo leo. Wafalme hapa. Naomba nisome hii tafadhali. Wafalme sura ya pili sura ya 5. Wafalme sura ya pili, sura ya 5, naomba nisome mstari wa 2. Biblia inasema hivi, nisikilize vizuri. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampeleka mfalme wa Israeli waraka ule akisema, waraka huu utapokuashiria, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Mstari wa 8, hayo mengine nataka kuyasoma, unasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Sema amina. Sema tena amina, amina. Sema tena amina, amina. Sema tena amina, amina. Nisikilize vizuri. Huyu ni binti. Hebu sema binti.
Sema tena binti, tena mfungwa. Kama binti yangu pale ametoka Nyasaka pale. Huyu ni binti ametekwa. Kulikuwa na vita kule Israeli, vikosi vimeenda vimepigana. Baada ya kupigana wakachukua mfungwa mmoja wapo, wakamchukua wakamteka mateka, wakampeleka nchi ya Shamu. Walipomfikisha yule binti akapelekwa kwa Naamani aliyekuwa mkuu wa majeshi. Yule binti akaendelea kuwa anaangalia, anajiuliza, mbona huyu bwana wangu, bosi wangu, mbona ana ukoma? Akaliweka moyoni mwake akasema, hapana, mimi nimetoka Israeli, kuna kitu ninacho cha ziada. Akaona ili apenyeshe ujumbe wake aongee kupitia kwa mke wake, maana hawezi kumkaribia mkuu wa majeshi. Kale ka binti katumwa kakasema hivi, laiti huyu bwana wako angekuwa kule kwetu Israeli, ukoma wake ungepona, maana yuko mtu wa Mungu anaombea na watu wanapona. Yule mtumwa, wale wafanyakazi wenzie wakasikia maneno ya yule binti aliyekuwa ametekwa, wakamwambia yule mfalme, sikiliza anavyosema huyu binti wa Kiebrania, anasema eti kuna mtu kule kwao huwa anapona. Oh, haleluya. Binti alipenyeza ujumbe katikati ya ukapenyeza ujumbe, ukawaambia habari za Yesu, watu wakamwamini Bwana wako, wakamwamini Mungu wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wapendwa, sisi tuna ujumbe wa ziada. Hebu sema amina, amina. Yule mfalme aliposikia anavyosema yule binti, akaamua kuandika waraka, yani barua, kumwandikia mfalme wa Israeli ya kwamba amtume mkuu wake wa majeshi aende akaponywe. Na kweli mkuu wa majeshi akachukua fedha talanta 6,000 za kumpelekea mtu wa Mungu huyu, lakini akaanzia kwa mfalme. Mfalme alipoangalia ule waraka akasema, huyu mfalme wa Shamu ananitaka vita, mimi ni nani hata niponye? Ananiandika habari ya kuponywa. Wapendwa, kuna kitu ambacho wafalme hawawezi kufanya. Naongea na watu humu kanisani. Kuna kitu ambacho wafalme hawawezi kufanya, ila mwenye Yesu anaweza akafanya. Haleluya. Kuna kitu ambacho mkurugenzi hawezi kufanya, ila mwenye Yesu anaweza akafanya. Kuna kitu ambacho mbunge hawezi kufanya, ila mwenye Yesu anaweza akafanya. Kuna kitu ambacho waziri hawezi kufanya, ila mwenye Yesu anaweza akafanya. Yule mfalme akasema, mimi ni nani hata niponye? Akalarua mavazi yake. Halafu Elisha akasikia ya kwamba mfalme amelarua mavazi yake. Akawaambia, akaenda akauliza, kwa nini mfalme umelarua mavazi yako? Nafikiri kuwepo na story ndefu. Akamwambia, mimi ni nani hata niponye? Oho, lakini Elisha akamwambia, mulete huku kwangu. Haleluya. Mulete huku kwangu huyo Naamani ili akapate kuponywa, ili ajue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Binti huyu mtumwa aliamua kuchomeka message ya wokovu kwa mkuu wa majeshi. Unamaliza wiki nzima hujachomeka ujumbe kwa mtu yeyote. Are you sure kwamba unamtumikia Mungu kweli? Sisi tumeitwa kuchomeka ujumbe, tumeitwa kupeleka habari njema, tumeitwa kugeuza watu. Sema amina. Tumeitwa kugeuza watu wengine, tumeitwa kuziokoa roho za watu zinazoteseka. Wako watu wanateseka kwenye mabaa, wako watu wanateseka kwenye uzinzi, kwenye umalaya, hamna kuwapelekea ujumbe. Wako wamama wanaimba sauti nzuri ukisikiliza kama kinanda, lakini yuko chakari amelewa. Unahitaji mama, umfikie mama kama yule, umwambie habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sina watu kanisani. Sema amina. Sema tena amina, amina, amina. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wengine wameniangalia tu. Hallelujah, hallelujah. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigeregere jamani. Mwambie jirani yako una ujumbe wa kumwambia mtu mmoja. Mwambie una ujumbe wa kumwambia mtu mmoja.
Mwambie jirani yako una ujumbe wa kumwambia mtu mmoja. Una ujumbe wa kumwambia mtu mmoja. Matendo makubwa Bwana anayoyatenda katika nyumba ya Holy Ghost hapa. Hata leo tumesikia shuhuda. Mungu ameponya watu katikati ya wiki, ameponya watu Jumanne, ameponya watu Jumatano. Hizo ni shuhuda ambazo unaweza ukazitumia kusema dada alikuwa amefungwa, Bwana akamfungua. Ninazo shuhuda nyingi hapa ambazo Mungu amezitenda kwenye mikono yangu. Wapendwa, tuna kitu cha ziada sisi, sio watu wa kawaida. Sema amina. Sema tena amina. Oh, haleluya. Mwambie jirani yako na kitu cha ziada mimi. Mwambie tena kitu cha ziada mimi. Oh, haleluya, haleluya. Yule Elisha akasema mwambieni aje huku kwangu ili akapata kujua yuko Mungu katika Israeli. Wala hakusema kwamba yuko Elisha katika Israeli. Yuko Mungu katika Israeli. Walete ili waponywe, wajue kwamba yuko Mungu katika Holy Ghost Revival Ministry. Wajua yuko Mungu katika huduma yetu hii hapa. Wapendwa, msipotangaza zile habari ambazo Mungu anazitenda mahali hapa, hakika nawaambia watu hawatajua. Lakini wewe ni redio ya Bwana. Sema habari za ufalme. Mwambie Bwana anachokifanya. Haleluya. Mwambie Bwana anachokitenda. Sema matendo makubwa Bwana anayafanya katika nyumba ya Bwana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukapeleka ujumbe kwa watu wengi, ukawaambia habari za Yesu Kristo. Ukipanda kwenye bodaboda, hubiri huyo bodaboda. Ukipanda kwenye bajaji, hubiri wale kwenye bajaji. Ukipanda kwenye haisi, hubiri walio kwenye haisi. Usisubirie si mpaka nipate muda maalum. Saa iliyokubalika ndio sasa, na saa ya wokovu ni leo. Ukimwambia mtu mmoja ndani ya haisi, huwezi kukosa wote. Umetangaza habari za ufalme. Sema amina. Sema amina tena. Luka sura ya 12 na ule mstari wa 49. Luka sura ya 12 49.
12:49 Luka inasema, nimekuja kutupa moto duniani,
Nimekuja kutupa moto duniani,
ukiwa umekwisha kuwashwa,
ikiwa umekwisha kuwashwa,
ni nini nitakalo zaidi?
ni nini nitakalo zaidi? Komea hapo hapo. Yesu anasema amekuja kuwasha moto duniani. Sema amina. Amekuja kuwasha nini? Wapendwa, ukikuta kanisa limepoa, limelala, halina mwelekeo, halishuhudii watu kwenda kwa Yesu, hilo kanisa ni sawasawa na klabu cha Simba na Yanga. Utofauti kati ya kanisa na klabu ya mpira ni yule moto tulionao. Wewe umeletewa moto. Yesu anasema amekuja kutupa moto duniani. Anasema moto ukishawaka ni nini nalo litaka tena? Maana yake wewe lazima uwe moto. Sema amina. Sema tena amina. Sema mimi ni moto. Sema tena mimi ni moto. Hawa mbele wasemi. Sema tena mimi ni moto. Moto ulioko juu yangu lazima uwashe wengine. Mwambie moto ulioko juu yangu lazima uwashe wengine. Nakumbuka miaka ya nyuma, miaka ya 99 nikiwa namaliza, ya 98 nikiwa namaliza form 4. Alikuja mwalimu mmoja kutoka UDSM, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anaitwa Mwenyirizu, namkumbuka mpaka leo. Yule baba alikuja na moto pale shuleni. Akasema Bwana alimuokoa akiwa chuoni kule. Akageuza wanachuo wengine. Ule moto ukiwa ndani yako hauwezi kunyamaza. Ule moto ukiwa ndani yako utakusumbua kwenda kuambia watu habari za ufalme. Haleluya. Ule moto ndani yako utaleta matokeo makubwa. Manyirizo alipokuja pale shuleni kwetu, ndani ya wiki moja shule ya Buswelu Sekondari ikabadilika.
Mimi nimesoma sekondari Busweru pale. Watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Mabinti waliokuwa malaya ile wakati wa shule ilikuwa imeharibika mbaya, waligeuzwa. Yule mwalimu akafikia mabinti waliokuwa wameshindikana, wanavaa visketi vya hapa. Lakini yule baba alipokuja na uamsho na moto ndani yake, wale mabinti wote wakageuzwa, wakamwelekea Kristo. Unapoona leo watu wanafanya vitu vya ajabu, ni kwa sababu ndani yao kuna nguvu ya mapepo inawasukuma kufanya hivyo. Kwa sababu mtu mwenye akili hawezi kuvaa nguo ya uchi uchi. Ujue ukiona mtu wa namna hiyo, imo pepo nyuma ndani yake, limo pepo la umalaya linasukuma ndani yake. Yule baba akaja na ule moto, akawasha shule nzima. Ametoka nao chuo kikuu kule, akawasha na shule pia ikawaka moto. Wewe ni nani umekaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani umekaa? Moto uliomo ndani yako naomba utumie kuwasha watu wengine. Moto uliomo ndani yako Bwana akutumie kuwasha watu wengine ambao hawajaokoka. Wafikie na injili ya moto, injili isiyokuwa na majadiliano, injili ambayo inaleta wokovu. Wapendwa, tumeitwa kubadilisha ulimwengu. Wale 120 walibadilisha ulimwengu, mpaka leo tumefikiwa na injili kwa sababu ya watu 120. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Na mimi kuna watu nimewahubiri wiki hii. Na mimi sifundishi tu maneno, ninahubiri. Na nafanya. Nahubiri, nafanya. Kwa sababu ndo tumeitiwa hicho. Akikubeba boda injili, moto lazima umwambukize. Kwani swali moja, hivi moto ukiwashwa hapa unafanyaje? Si unaunguza kila kinachozunguka hilo eneo. Muulize sasa jirani yako, wewe una moto kweli ndani yako wewe wa Bwana? Muulize tena, una moto wa Bwana ndani yako wewe? Au na wewe unaungana walio, unajua iko hivi, kama kuna kaa la moto limewaka katikati ya jiko la mkaa, lile kaa si limewaka hivi, si limewaka kabisa mpaka limekuwa jekundu, ghafla ukalitoa lile kaa ukaliweka chini, kinatokea nini? Linazima, si ndio? Kwa nini linapigwa na upepo na kila aina? Haya, je, kaa ambalo halijawaka ukilichukua ukaliweka katikati ya jiko lililowaka makaa, kinatokea nini? Jamani, linawaka mapema. Sasa mwambie jirani yako, wewe ni kaa la moto. Wewe ni kaa la moto. Kazi yako ni kuwasha. Washa shuleni kwako, washa kwenye mtaa wako, washa kwenye kijiji chako, popote pale ulipo umewitwa kuwasha moto. Wewe ni kuwasha moto. Washa kwa kina mama, washa kwa kina baba, washa kwa watoto. Siku nyingine niwaambie hivi, shetani saa hizi anatumia watoto wadogo, anawapandikizia mbegu ya uharibifu. Watoto wadogo hawa wasipokuwa na Yesu. Nashukuru Mungu jana wamepata zawadi. Hizo zawadi box moja tuliyokupatia mtoto, hiyo ni moto wa Bwana, uwashe na wewe kwa mwingine. Sema amina. Weka timetable. Weka timetable. Weka ratiba. Jumatatu au Jumanne nitafikia watu watatu au wanne. Na unapopata mmoja weka tiki. Bwana umenisaidia, nimepata mtu mmoja. Mshukuru Mungu kwa ajili ya nafsi moja hiyo. Biblia inasema Mungu hataki hata mmoja apotee, bali kila mmoja aifikirie toba. Sema amina. Sema tena amina. Uifikirie toba katika jina la Yesu. Kila mmoja aifikirie toba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuliokaa hapa, tukitoka hapa na huu moto wa kanisani, tukaenda pale wale wa VETA wakaenda kugeuza wanafunzi wa chuo cha VETA, wenye upande wa welding, wenye upande wa magari, wenye upande si wa nini, wenye upande wa plumbing, na yeyote aliye kwenye eneo lolote, moto wa Bwana azimuka kidogo kidogo tu. Unawasha kidogo kidogo tu, unawasha kidogo kidogo tu, unawasha kidogo kidogo tu, unasema na mtu mmoja mmoja. Hapo unashangaa chuo kizima kinageuzwa kwa sababu kuna mtu mmoja ameokoka kwenye kile chuo. Unashangaa mtaa mzima unageuzwa kwa sababu kuna mtu mmoja ameokoka kwenye huo mtaa. Unashangaa kijiji kizima kinabadilika kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mmoja ameokoka. Na mtu huyo ni wewe. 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 Moto wa Bwana uwe juu yako. Moto wa Bwana uwe juu yako. Moto wa Bwana uwe juu yako. Bwana akupe neema ya moto ule ubebe.
Ukawaambia watu habari za ufalme, ukawaambia watu habari za wokovu. Moto wa Bwana ukishashika juu yako, washikisha na wengine. Leo tumeona nguvu ya Bwana ikishuka hapa. Wakati tunaabudu hapa, tumeona moto wa Bwana ukishuka kwenye madhabahu ya Bwana. Huo moto usikomee madhabahuni, unapotoka umewaka. Wewe ni kaa lililowaka moto. Nenda popote pale kaunguze, na kama kuna nguvu za giza, nenda kaunguze. Hakunaga nguvu za giza mbele ya moto. Unajua sasa hivi mimi nashangaa, unashangaa leo kuna watu wanaogopa wachawi. Watu wanaogopa nini? My question is, je, nani anayepaswa kumhamisha mwenzie? Kati ya mchawi na aliyeokoka, nani anapaswa kumhamisha mwenzie? Yaani masaa tunazungumza tu habari za wachawi, huyu atakuwa ameniroga. Wewe una moto wa Bwana kweli? Yaani mimi nikisikia story najiuliza kwamba huyu hajaokoka na yeye pia. Ukishaokoka una moto. Mimi hata kama mungekuja 800 wachawi hamtaniweza. Yesu aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko hizo nguvu za giza. Lakini leo tunaogopa, unashangaa mpendwa tu bundi akilia kwenye nyumba yake anahama mtaa. Hapa wanalia bundi sana, nimeamua kuhama. Halafu anahamia Mandela, anatoka Mkapa. Hivi hawa wachawi wanakutaka kweli? Mchawi anasafiri dakika moja yuko India. Wewe unahamia Mandela, unahamia Ndofe, unahamia Maisha Plus, unakimbia mchawi kweli? Are you serious? Tafuta moto wa Bwana juu ya maisha yako. Ule moto ukiwa nao hakuna. Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani. Moto ukishawaka, nachotaka ni nini sasa? Maana wewe umeshawaka moto. Sema amina. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8, naomba tusome hapo tafadhali. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Aha. Matendo ya Mitume sura ya 8. Nasemaje hapa? Mstari wa 9. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Inasema, hizi ni habari za Filipo. Au tuanzie mstari wa 4. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremkia akaingia mji wa Samaria akamhubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Waliposikia na kuziona ishara alizokuwa anazifanya. Kwa maana pepo wachafu wakatoka wengi. Hebu sema pepo wachafu wakatoka wengi. Waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa. Kama uko hapo umepoza, tarajia kuponywa. Kama uko hapa kiwete, tarajia kutembea. Haleluya! Hebu sema amina. Sema tena amina. Ikiroisha tulienda msibani kule Fela, mama Ada akaonyeshwa binti ambaye nilimtembeza akiwa na miaka 7 ameshindwa kutembea. Nikawa nahubiri habari za ufalme. Yule mtoto akiwa ameshashindikana kutembea, miguu imepindana pindana pale Fela, anaitwa Happy, yupo mpaka leo hii. Wakati nahubiri watu wanacheza karata, wanafanya mzaha. Baadaye Mungu akanipa neno la maarifa, nikamshika yule mtoto. Wakati wa maombezi akaletwa, nikamwambia nyanyuka kwa jina la Yesu. Yule mtoto akaanza kuhangaika, nikamshika mkono, akaanza kutembea. Akaanza kutembea, watu wakaanza kupiga kelele, wakaanza kukimbia kwenye soko, wanaambizana, wanasema jamani, Happy leo ametembea. Yaani Happy akalikusanyia watu wengi mno waliokuwa wamekataa kusogea kwenye mkutano, wakasogea kwa sababu Happy ametokea, ametembea. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tuna nguvu ya ziada. Kama uko hapo ni kiwete, tarajia kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni kilema, tarajia kutembea. Bwana atafanya jambo jipya katika maisha yako. Moto wa Bwana upo. Sema amina. Moto wa Bwana upo hapa. Yesu yuko hapa. Mungu akuachilie moto wake uwe juu yako. Mungu akuachilie moto wake uwe juu ya biashara yako. Wanapokuja kuloga biashara yako na wewe una moto wa Bwana, wanakuja wamejikusanya ili washambulie biashara yako, wanakutana moto wa Bwana.
Wanarudi, ila sababu watakutokea kwa njia moja, watatawanyia kwa njia saba. Maana yake wanaenda kwa mtu ambaye tayari ana moto, duka lake lina moto wa Yesu. Na niliwaambia siku nyingine, ukiwa na duka lako, nenda na Biblia yako kwenye duka lako, usiogope. Huyu ndio Yesu umebeba, usimfiche Yesu kwenye uvungu. Weka hapo juu ya meza. Na wewe shika moto, kwa na Biblia sio tatizo. Ule moto wa Bwana uwe juu yako. Sema amina. Sema tena amina. Utaona maajabu ya Bwana. Utaona matendo makubwa ya Bwana. Na Mungu atakufanikia katika shughuli zako zote. Maana una moto, wanakuja wanakupangia kukuangamiza, wanakutana moto wa Bwana. Kila kipanga mashambulizi wanakutana moto wa Bwana. Wakisema tunammeza huyu leo, wanakutana moto wa Bwana. Oh, wanakutana moto wa Bwana. Wanarudi wanakimbia kwa sababu moto wa Bwana upo. Wakipanga kuja kwenye nyumba yako kuangamiza watoto wako, wanakutana moto wa Bwana. Wakipanga waje waharibu biashara zako, wanakutana moto wa Bwana. Hiyo ndo moto aliyotembea nao Filipo baada ya Pentekoste. Filipo akatembea kwenda Samaria, akakutana na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Anasema na makutano kwa nia moja akamsikiliza maneno yale aliyosema na Filipo. Waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, kwa watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Shetani anapoufunga mji hamna furaha. Unakuta mji umefungwa, mabinti hawezi kuolewa, harusi haziwezi kufungwa, watu wamefungwa hilo eneo. Yesu anapopita kwenye mji wote anaacha furaha, anaacha uponyaji, anaacha neema, anaacha moto wako unawaka, na watu wanafunguliwa, wanakuwa huru, na watu akishakuwa huru wanakuwa na furaha. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina, amina. Sema tena amina, amina, amina. Tuko pamoja wapendwa. Sababisha furaha katika eneo lako. Sababisha furaha kwenye mtaa wako. Sababisha furaha kwenye kijiji chako. Sababisha furaha kila mahali unapokanyaga. Maana wewe umeibeba hiyo furaha. Maana umebeba mfalme wa furaha ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu anapokuwepo ndani yako, furaha ya Bwana lazima iendelee. Mstari wa 9 unasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria. Akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo, hebu sema jina lako pale, sema lakini walipomwamini fulani, sema jina lako. Hiyo sio sauti za watakatifu hizo. Nasema hivi, kwenye Filipo weka jina lako pale. Hata kama una Biblia, rudia maneno tu haya. Sema lakini walipomwamini Filipo, unaweka jina lako pale. 1 2 3. Bwana msema jina lenu, hamujiamini nini? Sisikii mimi huku kabisa. Watu wamepoa. Hebu sema tena, lakini walipo unasema jina lako. Badala ya Filipo sema Josephat, sema Happy, sema nani, Naomi, unasema jina lako. Sema lakini walipomwamini. 1 2 3. Sema tena. Akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Pe Yesu makofi na vigeregere. Yesu wetu ana miujiza mikubwa. Jambo gani liloshindikana mbele za Bwana? Yesu ana miujiza mikubwa.
Dada ametushuhudia hapa, alikuja hapa akisikia vyombo vinalia, alikuwa hataki kusikia kelele, lakini leo amekuja anakimbia. Hiyo sio miujiza mikubwa hiyo jamani? Hiyo sio miujiza mikubwa hiyo Bwana anafanya? Haleluya, haleluya. Walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme, wanaume na wanawake wakabatizwa. Walipobatizwa, oh, ikawa furaha kubwa kwenye mji huo. Nami nakuomba usababishe furaha kwenye shule yako, usababishe furaha kwenye kijiji chako, ufurahishe furaha kwenye mtaa wako, usababishe furaha kila mahali unapokanyaga. Wewe umebeba hatima ya watu, wewe umebeba moto wa Bwana, wewe umebeba hatima ya watu. Mahali paliposhindikana pakawezekane katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kuna wagonjwa wengi hawajafikiwa neno la Bwana. Ukiwafikia ukiwaambia habari za ufalme wakamwamini Yesu, magonjwa yao yatawaachia. Kuna watu wamefungwa na nguvu za giza, hawezi kuzaa, hawezi kuolewa, wamefungwa na mapepo, mapepo ya ukoo yamewagandamiza. Shangazi kuolewa, mama mdogo kuolewa kwa kufunga ndoa yameshikilia pia. Unapowapelekea habari ya ufalme, ile habari za ufalme zinawageuza mioyo wale watu, wanaokoka, wanabadilika, na ile miji imebadilika. Sema amina. Tunajenga Promover tusaidia kujenga kanisa moja kule Ngunga. Please. Lile eneo nilienda kuhubiri mara ya kwanza. Nimehubiri pale kwa kijiji kizito. Usiku nimelala nikasikia roho inaniambia toka nje. Nimelala. Nilipotoka nje nikakuta wanawake wanne wamekaa. Wanaona walikuwa wamekuja kuanga karibu tu pale nilipokuwa nimelala. Mali ya nyumba yangu ilikuwa tu barabarani, nalala tu, walikuwa wanajua kwamba mchungaji analala mle ndani. Nikatoka nje nikaanza kuwafuatilia wale wamama usiku saa 8. Nilipotembea kama hapa, walikuwa tu kama hapa kwenye mlango wangu pale. Wale wamama wakagawanyika, wawili wakaenda hivi, wawili wakaenda hivi. Ule mji ulikuwa ni mgumu. Yaani hakuna nuru kabisa. Kuna vijiji wapendwa havina nuru. Ukienda unakuwa wewe ndio kanuru kadogo. Na ukifika tu unaanza kuonekana kwa mbali, maana ni kanuru kadogo. Na ukashangaa vita yako ikawa kubwa mno kwenye hiyo miji kwa sababu ya kale kanuru kadogo. Na mimi nimeenda pale, Mungu amenituma, mchungaji wangu wa kule Sospeter ameniandalia mkutano, amenipeleka pale. Kukataa kuhubiri nikashindwa. Nikasema huo huo vyombo vyenyewe havieleweki. Vya mafua haviponi, vi kila wakati. Lakini nikasema ngoja nihubiri kama Bwana alivyonielekeza. Nikafanya mahubiri pale. Baada ya kufanya mahubiri pale nikatoka. Nilipotoka ile eneo, baadaye mtu mmoja kwenye ile eneo akaguswa, akatupatia kiwanja cha kanisa. Kwamba naomba kanisa nipatie kiwanja hapa, akatupa kiwanja cha kanisa. Ambako sasa ndio Promover amejenga kanisa, tunajenga kanisa, tunasaidia kujenga kanisa. Sasa nafikiri tunafika kwenye renta. Mchungaji Emmanuel Masirili, baadaye Mungu akatuinulia mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel Masirili, akamtuma mahali pale, akaenda kupandwa. Alipofika pale, wale wazee wa pale hawakumtaka, wakaanza kumshambulia. Nikamwambia na hekima mwanangu, kama anakushambulia wewe tulia, ujue hiyo ni vita, lakini utashinda, umeleta nuru katikati ya giza. Baadaye akatumia hekima, tukaendelea. Baadaye sasa nashangaa, kwa niambia sasa kila mahali wanazungumza habari za Holy Ghost. Wanasema Yesu kwa kweli yupo. Hiyo eneo limefunguka, eneo limeanza kufunguliwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna habari njema ya ufalme imepelekwa mahali hapo. Sema haleluya. Wapendwa, sisi tumebeba moto. Mahali paliposhindikana, tunapopeleka ule moto wetu lazima pakabadilike. Mahali palipokuwa pagumu panawezekana, panafunguka. Viko vijiji havijafunguliwa, viko vijiji havina Yesu. Wewe ni sababisho. Sema amina. Sema amina. Kuna mahali panaitwa Busami. Ukifika pale Nasa Nyasho, unaingia hivi mkono wa kulia. Unaenda kule mbele, unavuka Badugu, Manara Badugu, afu unaenda Busami. Nilienda kuhubiri kule, yani giza. Nikaanza kufundisha habari ya madhabahu kuvunja. Tuwepeleka habari za ufalme. Nakumbuka tunaona kina Ibeho na Joseph tulikuwa na Yesu. Tukawa tumeenda huko kuhubiri. Nakwambia watu waliposikia maneno ya Mungu na hubiri, watu kwa nia moja wakaokoka wengi. Lile kanisa lilikuwa la PAG. Mchungaji akanipigia simu kwamba lile kanisa halitoshi tena. Wale watu waliokuwa kwenye mkutano wote wamekuja kwenye ile kanisa. Nikamwambia hao watu ndio wamekuja na hela. Hao wasi wajenge, mnunue vyombo, mjenge kanisa. Wakajenga kanisa kubwa mno. Hilo eneo lilikuwa limeshindikana, hakuna hoteli, hakuna hata nyumba ya kulala wageni, yani vijiji vile typical. Nilipotoka tu akaja mwekezaji. Unajua injili bwana ni nzuri.
Akaja mwekezaji sasa anajenga hoteli ile eneo, akajenga hoteli ile eneo. Lakini habari njema, ile usiku tumelala saa 8 tukasikia mtu anapiga kelele analia, niachieni, niachieni. Na sisi tulikuwa tumehubiri usiku kwamba kama kuna misukule imefungwa itaenda kuachiwa, itaenda kuachiwa leo. Tukasikia mtu analia usiku, niachieni, niachieni, kama anampiga, na akapita karibu sisi tulipokuwa tunalala. Nikaamka nikaanza kuomba, Baba, ondoa giza kwenye kijiji, ondoa giza kwenye hili eneo. Nimekuja kama moto kuwasha hili eneo, naomba nuru yako ikang'ae. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Wewe sio mtu wa kukaa popote pale ulipo, kunapokuwepo ni nuru. Bwana anakutegemea kama nuru yake. Uende ukawashe moto kwa watu ambao bado kwenye giza, giza la ulevi, giza la ujambazi, giza la namna mbalimbali. Tunasubiriwa sisi kama kanisa. Lile eneo nuru ikawaka, ni kama mwenge wa uhuru, mwenge ukawaka, lile eneo likaanza kuendelea. Mpaka ninavyozungumza hapa kuna nyumba zimejengwa lile eneo ambazo zilikuwa hazijawahi kutokea kujengwa. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nakumbuka nikihubiri Mwasamba, Samuel huyu hapa ni shahidi, mwaka 2018 na 18 au 19, kuna 18 mwezi wa 5 tarehe 23, nikiwa nahubiri watu wengi wamekusanyika. Ile eneo lilikuwa limefungwa Mwasamba, umeme ukaja ukaruka ukaenda sehemu nyingine, nyumba hakuna zamana. Tukaanza kuhubiri, tukaanza kubomoa zile ngome, tukaanza kubomoa zile ngome, tukaanza kubomoa zile ngome, na zile ngome zikabomoka. Oh, wokovu ukaja Mwasamba, makanisa yakaanza kuongezeka, kijiji watu wakaanza kujenga nyumba za maana. Wapendwa, sisi ni zaidi ya kwenda kanisani, sisi ni zaidi ya kwenda kanisani, tuna kitu cha ziada. Usikomee tu kwa muumini wa kawaida wa kila Jumapili. Wewe umebeba moto wa Bwana, wewe umebeba taa ya Bwana, wewe umebeba neema, wewe umebeba msaada, wewe umebeba ufunguo, wewe umebeba kila jambo lililo jema. Wewe sio wa kawaida. Unakuwa tu muumini wa kwenda kanisani Jumapili, unapangusa Biblia yako na imepigwa vumbi, hata kuisoma uisomagi. Unaipiga piga pale, mendo amejaa jaa. Kanisani leo ibada naenda. Huo sio uumini. Wewe ni zaidi ya hapo. Wiki nzima make sure kwamba umehubiri watu wawili watatu. Umeambukiza nuru yako, umeambukiza mwanga wako, umeambukiza moto wako. Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani. Sema amina. Sema tena amina. Msiniangalie tuseme amina jamaa. Na wasikiliza vizuri sana. Sema amina, amina, amina. Mwambie jirani yako wewe ni moto kuanzia leo. Mwambie tena wewe ni moto kuanzia leo. Mwambie tena wewe ni moto kuanzia leo. Pole pole. Mwambie tena wewe ni moto kuanzia leo. Hafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wewe ni moto. Naongea na mioto hapa iliyokaa. Yaani mimi ni ule moto mkubwa, hafu nini ile mioto midogo midogo. Sema amina. Maana moto unawaka kutoka huku madhabahuni unaenda kwenu ninyi wote. Kama moto unawaka huku lazima na kwenu pia mwake moto. Sema amina. Kuna wengine wamekuja hapa ni wagonjwa, magonjwa atakimbia tu yenyewe. Na vinaendelea kuhubiri tu unashangaa ugonjwa unayeyuka wenyewe. Maana hakuna mdudu yeyote ambaye anaweza akaja kwenye moto. Yuko mdudu yoyote? Hata inzi kwenye moto wanaujua. Hata sisimizi kwenye moto hawaendagi. Wanajua hapa ni moto. Kama unaona unashambuliwa shambuliwa magonjwa vya ajabu, gundua moto umepungua ndani yako. Bwana akuwashe upya asubuhi ya leo. Bwana akuwashe upya asubuhi ya leo nasema. Bwana akuwashe upya asubuhi ya leo. Bwana akuwashe upya asubuhi ya leo. Ulikuwa umelala lala, Bwana akuwashe upya katika jina la Yesu. Kijana, Bwana akuwashe upya katika jina la Yesu. Wako wapi wale vijana ambao walikuwa wanahubiri mitaani? Wale vijana ambao walikuwa wanatikisa? Vijana wa leo hatuko nao vijana tena, wamelala. Vijana, amkeni. Huu sio wakati wa kulala. Mabinti amkeni. Huu sio wakati wa kulala. Wamama amkeni. Huu sio wakati wa kulala. Wababa amka. Hebu sema amina. Sema amina, amina. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost.
Wengine hawajui wageni. Sema tena, tukisema Holy Ghost tunasema fire, fire, fire mara tatu. Holy Ghost! Holy Ghost! Hallelujah, mpigie Bwana Yesu makofi. Wewe ni fire. Mikono yako ni fire. Kila mahali ni fire. Unapokanyaga ni fire. Mkono wako ni fire. Uso wako ni fire. Wewe umewaka moto. Unatoka kwenye Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Injili ni uwezo wa Bwana. Unapofika ule uweza, kama kuna eneo limeshindikana, linageuzwa lile eneo, linaanza kuwezekana. Ili eneo wakati tunakuja huku ilikuwa niliambiwa kwamba unaenda kule kuna gamboshi, hutaweza mchungaji. Lakini leo si wapendwa, tuko kanisani. Niliambiwa, nilitishwa sana, nilihamia hapo nyuma hapo. Wakati hakuna nyumba hizi zote, tulikuwa sisi tu peke yetu. Wachawi wanakuja mpaka kanisani. Nishapiga na buti wengine kwenye mambo ya utumishi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja kufanya mambo ya ajabu. Lakini tulisimamisha huduma mpaka leo ipo. Na leo mmekuja tena kanisani. Wapendwa Yesu. Jamani, tuko pamoja wapendwa. Wewe ni nani? Moto. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Watoto, wewe ni nani? Sema tena, wewe ni nani? Wengine wamelala, watoto wameshasinzia. Sema mtoto, sema watoto wa sauti, wewe ni nani? Watu wazima upande huu, sema wewe ni nani? Sema huko, wewe ni nani? Pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu ni moto. Wewe ni moto. Popote unapokanyaga panawaka moto. Ukiingia kwenye eneo lililoshindikana linawezekana. Oh, biashara zimeloga. Ukiingia wewe ambaye una Yesu unabadilisha yale mazingira. Hey, unabadilisha yale mazingira. Kwa sababu wewe ni moto. Hebu sema amina. Wewe ni moto. Shike mkono jirani yako mwambie wewe ni moto. Tunapoenda kumaliza mwambie tena wewe ni moto. Namwambie sasa moto wako usikae nao tu. Lazima uwashe sasa. Mwambie tena lazima uwashe sasa. Kwa jina la Yesu. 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 Ule moto wake. Ule moto wake. Washa kwenye mtaa wako, washa kwenye eneo lako, washa kwenye kijiji chako. Tunaanza mikesha muda sio mrefu. Tunataka tuwashe moto. Igoma iwake moto, Mwanza iwake moto, na kwingine kote tukitoka Mwanza, Tanzania nzima iwake moto. Maana yake nini? Kwa sababu wewe umebeba moto. Sema amina. Tatuombe. Lakini ujielewe wewe ni moto. Sema amina. Ukienda leo kule unakoenda, Mungu alikokufungulia mlango, usiende ukabweteka. Ukasema nimekuja sasa nchi nyingine, kwa hiyo nile tu bata. Wewe ni moto, hubiri. Sema amina. Mimi niliwahi kuhubiri mtu kwenye ndege. Tunatoka Entebbe tunaenda Mombasa. Tukawa kuja Dar es Salaam afu ndo tuje Mwanza. Tukiwa kwenye ndege tumepaa Air Uganda, dada yule mfanyakazi wa kwenye ndege akawa anapita pita, nikamwambia dada njoo hapa. Bahati nzuri ndege ilikuwa haijaisha siti kule nyuma. Nikakaa naye kwenye ndege, nikaanza kumpa Yesu habari za ufalme, habari za Yesu. Yule dada akaniambia sisi tuko busy mno, tunashuka tu hivi. Nikamwambia kwamba dada, kuna siku utakufa, utashushwa, hutazikwa kwenye ndege. Muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yule mdada akakubali kumpa Yesu maisha yake. Ndege inaendelea, tunashuka kufika Mombasa, ilikuwa inakuja mpaka Dar es Salaam. Akapiga magoti kwenye ndege kule nyuma, nikamwekea mikono kwenye ndege mle, nikamwambia ukishuka tafuta kanisa, nenda kaabudu. Sema amina. Juzi nimeenda Nairobi, wakati nilikuwa Nairobi mwenyeji wangu mchungaji Ken Kaemba amenipokea akanipeleka kwenye hoteli. Mfanyakazi wa kwenye hoteli yule dada akasogea karibu na meza yangu, nikampa injili, akaokoka kwenye hoteli. Sema amina. Hivyo naongea na watu wanaonielewa hapa, lakini injili is not kwamba unaweza ukapaka utafute mahali pa kuhubiria popote pale.
Ukipewa lifti, natoka Dodoma naelekea Dar es Salaam, nilienda mwezi wa kwanza. Wakati natoka tunatembea, akanibeba baba mmoja alikuwa amevaa t-shirt ya CCM. Nikajua huyo ni kada wa CCM. Akasema kada lazima kutena Yesu. Sema amina. Yesu hana kada. Nilipoona kwamba yule baba amenibeba, akaniambia nilikuwa sitaki kuchukua watu wa Morogoro, lakini kwa kuwa wewe, yani moyo wangu umeguswa nikuchukue. Nikasema hukukosea, umebeba mtumishi wa Bwana. Nikaanza kumpa injili. Ndani akaniambia baba, yani baba na matatizo mengi kwenye familia yangu, pamoja na kuwa na kada wa CCM na CCM na t-shirt ya CCM, anasema ana matatizo mengi ambayo unamhitaji Yesu baba. Tukaomba, tukawa watatu, tuna baba mmoja tumebeba kule nyuma. Nikamwambia muamini Yesu Kristo, sema Bwana Yesu. Akasimamisha pembeni, kampa injili, akaokoka. Kamwambia ukirudi Dodoma tafuta kanisa. Usiseme kwamba wewe moto haujifichi Bwana. Popote pale ulipo, uwe kwenye ndege, uwe kwenye meli, piga injili, okoa roho za watu. Kuna roho za watu zitaenda jehanamu. Unapozihubiria unazielekeza njia iliyo bora. Wewe ni moto. Yesu anasema nendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Wewe Mungu amekuacha hai mpaka leo ili ugeuze mtu mmoja roho yake. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Haleluya, haleluya. Wewe ni mjumbe wa Bwana. Nami kuanzia leo nasema wewe ni mjumbe wa Bwana. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Lazima ugeuze watu wengine kuwafanya kuwa wanafunzi. Kuanzia leo unavyozungumza pa moto wa Bwana uko juu yako sasa. Moto wa Bwana uko juu ya kazi zako zote. Moto wa Bwana uko kila mahali unapokanyaga. We kama ni bibi, kamata moto wa Bwana. Kama ni mwanamke, kamata moto wa Bwana. Kama ni kijana, kamata moto wa Bwana. Kama ni mtoto, kamata moto wa Bwana. Kama ni binti, kamata moto wa Bwana. Beba hilo kitu umebeba, Bwana amekupa neema. Kamata moto wa Bwana. Haleluya. Moto ukishawaka, ni nini ninachotaka? Ni nini? Moto ufanye kazi yake. Moto ufanye kazi yake. Unakuta mtu amekaa pale, mama anakaa mkeka kake anajipepea, mwanangu, jamani, joto hili na joto hili sasa hivi, na kama mkeka amefunga kanga mpaka kwenye matiti humu. Hana kazi yote anayofanya zaidi ya bora ungeenda kuhubiri watu. Kwa sababu ukikosa kazi shetani anakupa nini? Jamani, the idle mind is the workshop of the devil. Akili iliyokaa haina kazi ni karakana ya shetani. Naongea na watu wanielewa. The idle mind is the workshop of the devil. Akili iliyokaa tu, kuta mtu hana kazi amekaa tu, huyo mama lazima atakuwa muongo, maana hana cha kufanya. Wamama wana maneno mengi, wanasema sio 25,000. Hasa 25,000 yasipopata mahali pa kwenda, atatafuta namna yaseme hata kama ni ya kuongopa. Kwa hiyo ukikaa bila kazi, nashukuru Mungu wiki watu wamenipigia simu kwamba nimehubiri mtu na ameamini. Mabeno uliniambia mama, nimehubiri mtu ameamini. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpigie Bwana makofi. Nashukuru Mungu mliowafikia watu hata kama ni moja. Umefanya kazi nzuri. Kazi yako ni njema katika Bwana. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako usikae kae tu. Mwambie usikae kae tu. Ule muda unaokaa kaa, fanya kazi ya Bwana. Binti, huna kazi, unaamka tu asubuhi huna cha kufanya. Huwezi kufikia hata watu wawili. Bwana yule dada amefikia watu wawili. Huwezi kufikia hata watu wawili ukawaambia habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Matokeo yako utapewa kazi na shetani. Daudi ulikuwa ni wakati wa kwenda vitani wafalme. Yeye akabaki Yerusalemu. Alipobaki Yerusalemu, akapanda darini kwenye jumba la kifalme, akaanza kuchungulia wanawake wanaoga. Mfalme, wewe huna hata ubalozi. Anachungulia wanawake wanafanyaje? Akatamani mwanamke hapo. Akasema nileteeni yule. Anachambua kama kwenye zizi la ng'ombe. Yule mleteni hapa. Wanamwambia ni mke wa mtu, leteni tu. Wanashindana kutumikisha. Watu ambao hawana kazi ya kufanya ndio wanaongoza kwa umbea. Maana unajua kuna watu akipata neno linamkereketa mpaka alitoe. Baba, nasikia ni kitu linanipanda hapa.
Hata kama mvua inanyesha ataenda. Hata kama ni baridi. Huo muda ungeutumia kuhubiri habari ya ufalme. Ungetumia kutangaza habari ya Yesu Kristo. Ungeokoa mtaa wako. Hivi kweli tukija kwenye mitaa yenu watu wanajua mmeokoka nini? Kwamba wengine kanisani hapa watakatifu, lakini kumbe mtaani hata hawajulikani kama mtu huyo ameokoka. Ni wapagani paka paka. Ukisema mama fulani mlokole, hatunaga mlokole hapa. Tuna mama fulani tu huyo hapo, kumbe ndio unayemtafuta. Ubebe moto wa Bwana. Sema amina. Vijana, beba moto wa Bwana. Tafuta hata speaker. Nilileta speaker hapa, iko tu hapo mkiitaka. Muende mkaweka hata kwenye center kama Buleka pale, weka pale, washa moto. Waambie watu habari za Yesu. Sema amina. Bwana akupe moto katika jina la Yesu. Bwana akupe moto katika jina la Yesu. Bwana akupe moto katika jina la Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako please. Asante sana kwa kunisikiliza. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Nyosha mikono yako juu, jinyoshe. Tumekaa muda mrefu, jinyoshe tu. Sijasema kutoka nje ni kujinyosha, maana tulikuwa tumekaa wote. Jinyoshe tu, jinyoshe. Unaponyosha maana yake mifupa inafunguka. Bwana akutendee neema. Naweka moto wako juu yangu. Jiulize maswali machache katika asubuhi ya leo. Hivi mimi Bwana aliniokoa nije nifanye nini kanisani hapa? Bwana alinileta kanisani hapa ili nije niwe mwongo, niwe mbea, nisaidie kubomoa kazi ya Bwana, au nilete ili wahubiri wengine waokoke? Bwana alinileta kanisani hapa ili nije niwe mzinzi au niwe namna gani? Nini lengo la kukuokoa Bwana ni lipi? La pili, jiulize, kwa nini nipo? Kwa nini nipo? Hivyo waliokufa ni wabaya kuliko mimi niliyebakia? Hayo ni maneno ya kujiuliza. Leo mwambie Bwana, naomba rehema, nisamehe, nimekukosa. Mashemasi wewe mnanisaidia watu wanaotoka toka nje sipendi. Kuna watu wanaongoza kutoka nje hapa, akiwemo Rebecca Chale, wanaongoza kutoka nje. Pepi tushawekea mpaka alama nyekundu, nyota nyekundu. Wakiingia dakika moja tu wameshatoka, dakika moja wameshatoka. Sio na biashara gani? Sio na mayai wanaenda kuatamia, kwamba wakiacha muda mrefu yataharibika. Mwambie Bwana katika mchana wa leo, Baba, mimi ni moto, kumbe nilikuwa sijajua. Naomba Bwana unisaidie kuziokoa roho za watu. Yaani wewe ni badala ya Yesu. Kama Yesu angekuwa duniani hapa angehubiri yeye mwenyewe. Ametuacha sisi, akasema nimeweka duniani mkapate kuwafikia wengine, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kuokoka akapate kuokolewa. Nyosha mikono yako juu. Utarudia maneno haya ambayo anayasema. Namwambie Bwana, kwanza leo moto wa Bwana uwe juu yangu. Moto wa Bwana ukawe juu yangu, kaniguse. Moto wa Bwana ukawe juu yangu. Bwana akusaidie. Tutaimba tu kawimbo kidogo. Nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, sema ndio, nasema
Nasema ndio,
oh, sema ndio,
Nasema ndio.
Oh!
Nasema ndio.
Oh, ndio Bwana.
Ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio.
Nyosha mikono yako, sema maneno haya kwa sauti yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Naja mbele zako Bwana Yesu.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako asubuhi ya leo. Nimesikia neno lako la uzima kwa habari ya kuwafikia wengine na kuwafanya kuwa wanafunzi wako. E Bwana, kuanzia sasa mimi ni moto uliotupwa duniani na Yesu Kristo. Sema tena, mimi ni moto uliotupwa duniani na Yesu Kristo, ili niwageuze wengine kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nitumie Bwana kama chombo, nitumie Bwana kama chombo kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema yako, maana unaweza, maana unasikia na unatenda mambo makuu kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa wema wako na kwa nguvu zako kwa jina la Yesu. Ninakushukuru maana unatosha. Nisaidie Bwana kuwasha moto huu uliowacha juu yangu. Nisaidie Bwana kugeuza miji, kugeuza mitaa, kugeuza vyuo, kugeuza shule. Nisaidie Bwana kuwa sehemu ya baraka zako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa uweza wako katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa mkono wako uliojaa neema. Ninakushukuru Bwana kwa uweza wako katika jina la Yesu. Ukiwa umenyosha mikono yako namna hiyo, narudia tena, tafakari leo, kwa nini Bwana amekuacha uko hai mpaka leo? Tafakari leo. Unadhani kwa bahati mbaya upo? Unadhani Mungu amekuacha kwa sababu wewe ni mzuri sana? Ujue ya kwamba Bwana anataka wewe uzae matunda, na kila tawi lisilozaa uliondoa. Kama huwezi kuzaa utaondolewa. Nenda ukazae matunda. Kawaambia watu wengine habari za Yesu Kristo. Nenda ukamzalie Bwana. Majira na nyakati ndo hizi za kuzaa. Mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 ni majira ya kuzaa mavuno. Mwambie Bwana Yesu akasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mwambie Bwana aweke wivu ndani yako kama aliweka ndani ya Nabii Isaya. Aliweka wivu wa Bwana. Isaya 9 mstari wa 6 kuanzia pale anasema wivu wa Bwana ndio utakaofanya hayo. Unajua, kwa mfano wenzetu watoto wale wa upande mwingine wanafundishwa kuwageuza watu wengine, na hata Wakristo wanageuzwa mioyo yao, wanabadilika. Kwa nini? Kwa sababu hawana uwezo wa kubadilisha. Baada ya kujua kwamba ninyi ni moto, ninyi ndio mnapaswa kubadilisha watu wengine na wala sio kubadilishwa. We have God who can change. Anakusubiria wewe. Tafakari, hii wiki nimemletea Bwana matunda mangapi leo? Hivi ningekufa leo ningepata taji kweli mbinguni? Hivi ingetokea nimepata matatizo leo nikaondoka hapa duniani, ningeenda kujibu nini mbele za Mungu wangu huyo aliyeniweka, aliyeniokoa? Unadhani umeokolewa kwa hasara? Mungu alijua, alitaka kwamba wewe Mungu ni mfanya biashara. Our God is a businessman. Labda hujui. Anasema alimpa mtu talanta 5 akamwambia aende akaweke kwa watoao riba, ili ajapo aikute iliyo ya kwake na faida yake. Mungu anataka uzae faida. Tangu amekuokoa uko peke yako tu, hujawahi kuleta hata mtu mmoja. Maana yake uzai, hauna faida kwenye ufalme. Mungu akusaidie uelewe. Mungu anaangalia kitu mzalishie. Unapomzalia Bwana hata kama ni tunda moja, Bwana analiheshimu sana.
Nimeona watu ambao ni wahubiri nikiwa kijana, sasa nimekuwa mtu mzima, leo wapo wanaendelea na wokovu, wanaendelea na Bwana. Moyo wangu unajisikia kububujika na machozi, naona matunda ambayo niliyazaa nikiwa mtoto mdogo. Biblia inasema watoto wa ujanani ni kama mishale mikononi mwa shujaa. Wale watoto na warusha na wahubiri na waambia na wenyewe wazae. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili nasema, na mambo hayo uliyosikia kwangu nenda ukawafundisha watu waaminifu watakaokuwa tayari kuwafundisha na wengine. Wewe binti upo, kuna mabinti wangapi wanateketea? Baada yake wewe, sisi ndo tunageuzwa. Kumbe sisi tunapaswa kuwageuza wale wengine. Vijana wangapi leo wanateketea duniani hapa? Vijana, unadhani wengine wana kazi, wanadhani kwamba kuwa na kazi ndo maisha. Kuna watoto wengine wamekulia makanisani, walipofika kule vyuo vikuu wakajidanganya kwamba kufika chuo kikuu ndo wamemaliza kila kitu. Bado unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Tulikuwa naomba na mheshimiwa mbunge, kama mbunge anamhitaji Yesu, wewe ni nani? Huna hata cheo, hata ubalozi huna, kiburi kimekujaa, haujulikani hata kwenye mtaa. Unamhitaji Mungu. Waambie watu habari ya Yesu Kristo. Kila mmoja anamhitaji Mungu. Ndio maana Biblia inasema nendeni mkisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Msiwahubirie watu kama njoo kanisani kwetu tupate magari. Injili sio hiyo. Injili ni tubu, acha dhambi. Geuka. Geukie Bwana. Kuna watu wanateseka. Kuna watu wanaumia. Sisi naomba tuwe chachu kama Holly Ghost Revival Ministry. Tuwe chachu ya watu wengine. Na hata waliokoka leo, vijana kutoka VETA na wengine waliokusimamisha hapa mbele, mkawe chachu kwa wengine pia. Sema kuanzia sasa hivi. Sema kuanzia sasa hivi. Unipe neema ya kuwafikia watu wengine ambao hawajafikiwa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uweza wako. Asante Bwana kwa neema yako. Umenipanda kama mbegu katika madhabahu yako katika jina la Yesu. Naomba uchukue dakika kama tatu, mwambie Bwana maneno yako ya kinywa chako, yale ambayo tumeyaomba. Mwambie tu Bwana, sema tu na Bwana. Mwambie Bwana kama unaomba rehema umekosea kwa kutokutimiza wajibu, mwambie Bwana akusamehe. Mwambie Bwana nimekaa bila kushuhudia kuambia watu habari za Yesu. Mwambie Bwana tu maneno machache yale ambayo Roho wa Bwana atakuongoza kuyasema. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana. Tamka tu, tamka tu mbele za Bwana, mwambie Bwana. Lakini mwambie kuanza leo, mwambie Bwana kuanza leo mimi ni moto. Umenipanda katika madhabahu yako, sasa nimesikia tena. Mimi ni moto, nikawashe moto, nikawashe ndugu zangu. Kuna wengine mko hapa ndugu zenu bado hawajaamini, mnacheka tu, mnaona kawaida, lakini wataenda jehanamu. Na wewe ulipata neema ya kuokoka mapema, ulipata neema ya kujua wokovu mapema. Nenda kaambie watu habari za Yesu Kristo. Waambie Yesu Kristo anafanya kazi gani. Waambie watu habari ya ufalme, waambie watu habari ya ufalme, waambie watu watubu, waache dhambi, tuko siku za mwisho. Waambie waishi maisha mema ya utauwa, maisha ya kichwa yenye kumpendeza Bwana. Waambie watu waishi maisha mema ya kumpendeza Bwana. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana nisaidie, nitie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nipe ujasiri wa kuwafikia watu ambao hawajafikiwa. Nipe ujasiri. Enda kumwambia Bwana, enda kumwambia Bwana, enda kumwambia Bwana, enda kumwambia Bwana kidogo tu, lakini nataka niwaambie kuna kitu Bwana anafanya. Wale marafiki zako wote ambao wanakuzunguka, waunguze ule moto wako, wageuze moyo wako, wageuze, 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 wageuze. Bwana amekuita. Yes, wageuze. Yes, moto ukishawaka, moto ukishawaka, nani anataka ni nini sasa? Bwana anakusubiria uwe sehemu ya moto wake, uwe sehemu ya kuwasha moto wa Bwana. Habari ya maisha yako, kwa habari ya kumzalia Bwana matunda, mwambie Bwana nimekuwa tasa. Bwana sijazaa, sijazizai. Bwana akupe uzao katika uzao wa kiroho. Uwe na watoto wako katika nyumba ya Bwana. Useme huyu nilimshuhudia mimi, huyu nilimhubiri akaamini kupitia kinywa changu.
Uwe na uzao, Bwana akupe uzao. Bwana akupe uzao katika jina la Yesu. Bwana akupe uzao katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe uzao katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana kwa habari ya uzao wako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga Bwana makofi na vigeregere. Amen. Piga Bwana makofi na vigeregere. Amen. Asante. Asante sana. Naomba tukae kidogo tumalizie mambo ya matoleo sasa, sadaka zetu. Alafu maliza.